Chomoza, a hub of hope.
Prophet, shalom.
Shalom, shalom.
Nimefurahi kwanza kukuona.
Amen, amen.
Hatujawazoea kuona watumishi wa Mungu mkiwa mnahudhuria kwenye matamasha kama haya ambayo yanakuwa nje ya makanisa yenu, na imekuwa ni jambo la kufurahisha sana leo kukuona, na tumepata furaha kwa sababu kuona kama tunajumuika na watumishi wa Mungu waimbaji kwa support inakuwa ni jambo zuri.
Amen. Amen.
Kipi hasa wewe kilikugusa ukaona kwamba kuna ulazima wa kufika siku ya leo?
Unajua watumishi wa Mungu tuna kitu kimoja. Tumezoea kufanya ibada. Kwa hiyo sio kwamba hatutaki kujumuika na waimbaji, lakini kuna kitu kinaitwa ibada. Yaani hata wewe uliyekuwa hapa kuna kitu umekipata kwamba ibada, unapokuwa unamwabudu Mungu katika roho na kweli, kuna roho ambayo inakugusa hata wewe ambaye unaabudu kupitia yule mwimbaji. Kwa hiyo ni mwimbaji ambaye ni wa kimataifa, lakini pia sio tu mwimbaji, lakini ni mfanya ibada, ni mhubiri. Ndio maana umeona anaita mpaka watu kuokoka na kadhalika na nini. Kwa hiyo kilichonigusa kikubwa ni moyo wake wa ibada. Na mimi nikaona nije kuhudumiwa, maana watumishi tumezoea kuhudumia watu. Kwa leo nilitamani nihudumie roho yangu, nihudumiwe na mimi leo. Na kweli nimehudumiwa.
Najua kuna kitu kipya ume experience na utaenda kuwaambukiza watoto ambao wapo madhabahuni pako pale kuhusiana na swala zima la huduma. Unauona wapi nafasi ya mziki wa Injili wa Tanzania ukiangalia na wenzetu jinsi ambavyo wanafanya?
Nafasi ya mziki wa Tanzania nadhani ni userious, ile seriousness kwamba wenzetu wanapoamua kufanya kitu wanafanya kwa moyo. Mziki wa hapa wa dunia wako serious, watu wa dunia very serious. Ukiangalia hata matamasha yao si nini, kulikuwa na haya mafiesta si manini, lakini unaona watu wako serious kwenye kazi. Lakini watoto wetu wa makanisani ni kama wanakuja sawa, wako serious baadhi, lakini baadhi ni kama wanakuja kuangalia, yani yupo lakini anaangalia zaidi fedha ya haraka. Lakini unapovumilia ndio unapata matunda. Kwa hiyo wenzetu hao wa West hasa Ghana, Nigeria, Kameruni na mataifa hayo wako serious kwenye kufanya kazi ya Mungu. Wewe mwenyewe umeona huyu mama, huyu dada kapanda mpaka anashuka, hakuna kilicho, na waimbaji wa kuitikia nao watatu tu na wapigaji wake tu, lakini unaweza ukaona performance yao utafikiri walikuwa maelfu pale. Lakini hapa kwetu unaweza ukaona kwaya kubwa, lakini mara huyu anaimba bass, huyu anapishana, mara huyu amegeuka, mara. Kwa hiyo unaona ule userious wa kazi ya Mungu. Kwa hiyo hicho kitu ndo wameweza kufanikiwa wenzetu, na sisi tunaweza kufanikiwa kama wataweza watu wetu kuwa serious. Kingine, watu wetu akitoa wimbo mmoja tu ukasikika, akapata viewers fulani, kaanza kupata pata visenti, kubadilisha nguo kidogo, gari, hataki kulelewa, hataki tena kukaa kanisani, hataki tena kufunga milimani, hataki tena kukaa kwenye uwepo wa Mungu, bila kujua kwamba unapoimba katika roho ndo unagusa maisha ya watu. Hawataki. Wachungaji leo ukiwauliza hapa Tanzania wameshindwa kuwalea wahubiri. Yaani wahubiri wote wameshindwa kulea waimbaji. Waimbaji hawalelewi. Ni ngumu kulea waimbaji wa hapa. Wanarukaruka. Lakini ukiangalia huyu dada yuko chini ya mchungaji wake tangu huduma yake ipo na inaendelea na mpaka amefika viwango hivi, anaheshimu mafuta ya baba yake na ana mawasiliano na analelewa. Kwa hiyo waimbaji wengi, kitu kingine kinachowagharimu, hawako tayari kulelewa, na wababa pia hawako tayari kuwalea watoto. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Watoto hawataki kulelewa.
Unafikiri changamoto ni nini hapo kwa wababa?
Wababa unajua anakuwa na maono kwamba wewe nenda hivi, watoto hawaelekezeki, na ukimbana sana anaondoka kanisani. Kwa hiyo wababa wanaona okay, ngoja nendeni, endelea.
Nendeni.
Na baba mwingine yuko tayari kujitoa, kuwekeza, lakini anajua akiwekeza huyu mtu akainuka tu ataondoka. Kwa hiyo unakuta changamoto ya wababa kushindwa kuwalea hawa watu ni kwa sababu wanakuwa sio waaminifu kwa Mungu. Baba anaweza akaamua kumtoa akamuinua kijana akawa mwimbaji, lakini baada ya muda mfupi huyo kijana ashikiki hata kanisani.
Nakushukuru sana baba.
Mungu akubariki sana.
Amina, nawe pia.
Amen. Amen.
Asante sana.
Chomoza, a hub of hope.